Eneo la Swahili. Tutakuwa tunaendelea kufuatilia shughuli hizo ikiwa leo imeingia siku ya pili. Lakini tukiachana na hayo, tuzamie taarifa nyingineyo ambapo serikali ya Ujerumani inashirikiana na vyuo viwili vikuu humu nchini kufunza lugha ya Kijerumani kwa vyuo vya kiufundi. Baadaye watakaohitimu watakuwa na fursa nzuri ya kusafiri Ujerumani kufanya kazi kwenye taaluma mbalimbali. Hayo yamesemwa na balozi wa Ujerumani humu nchini Kenya, Sebastian, akizungumza kwenye hafla ya kuadhimisha miaka 60 ya ushirikiano kati ya Kenya na Ujerumani katika makavazi ya Malindi. Sebastian alisema kuwa hatua hiyo itachochea na kuwaandaa Wakenya wanaoazimia kusafiri Ujerumani kupata ajira.
With this.
The encroachment, unajua there are some local
The Kenyans are very gifted in learning languages. Most of them speak their mother tongue language, Kiswahili and English, so they already speak three languages, so learning a fourth or fifth language is not a big challenge. And I have a lot of friends here at the coast who speak fluently German, but we want to invest more. So we want to give Kenyatta University and Nairobi University also a partnership to train more German teachers so that they can go to TVET institutions all over the country.
We are celebrating a rich history of partnerships, both in infrastructure, training, exhibition program, development and programs.
Tutaweza pia kucollaborate, tushirikiane pamoja ili kuhakikisha ya kwamba wale watu wetu zile opportunities zenye ambazo ziko pale ndani ya meli wameweza kuzipata pia kulingana na vibali venye ambavyo wako navyo. Pia sisi kwetu sisi ni muhimu kuweza kubeba culture yetu, kuweza kubeba heritage yetu isitupotee, kwa sababu bila hiyo sisi tusingefika hapa.
Na bila shaka ni fursa nzuri kwa vijana kumaliza changamoto za